Mzee wa Mikito Nunu.
Uko vizuri?
Nyama na mire.
Unyama sana. Da, za siku.
Shukuru Mungu, alhamdulillah.
Eh bana, poa. Eh bana, katika moja ya kazi ambazo umekuwa ukifanya
Yeah.
labda ni ile namna unavyofanya. Kwa nini kuna kitu ambacho pia sasa hivi najiuliza. Kazi yako mpya sasa hivi naona umefanya wewe, lakini mixing imefanywa na mtu mwingine. Hukujiamini sana?
Amna, always mimi napenda kushirikiana na producer wenzangu kwa nikiwa kama producer na nikiwa pia kama msanii. Kwa sometimes unapokuwa nimeproduce mimi beat, nikiona kwenye mixing labda niko nimechoka au na feel kwamba hii ngoma producer fulani akiongeza kitu fulani inaweza ikawa kubwa zaidi, waga ndo wanachofanya kitu kile. Kwa niliona kwamba hii ngoma yangu Laizer kuna vitu akivitia au mnaye akijazie inaweza kawa na kitu kikubwa, na kweli kilichokuwa nakiishi nikakipata.
Na kwa nini ulimchagua Laizer na si producer mwingine?
Unajua unaangalia na uwezo wako uliokuwa nao, huwezi kila kazi yako mpe producer, sababu mimi mwenyewe ni producer na ni mkali naelewa. Kwa hiyo lazima niangalie producer ambaye najua kuna baadhi ya vitu vingine anavijua ambavyo mimi sivielewi. Ya, kwa hiyo namjua Laizer ni mjanja na vitu vingi, ana vitu vingi sana. Anasaidia maproducer wengi hapa.
No. Na kwenye kazi hii mpya ulikuwa unataka kupata nini hasa?
Kwenye kazi yangu hii mpya nilikuwa ninachohitaji kupata ni support. Unajua siku zote kwenye kazi huwaga tunachotaka kupata ni support. Kwa kama tutapata support ni kitu kizuri sana. Kwa nikiona kazi yangu inasogea, inasapotiwa na media tofauti, mashabiki mtaani, sehemu yoyote vile, ni kitu ambacho nahitaji kwenye kazi yangu.
Bonga huyu baada ya kutoka kwa Harmonize na baadaye akawa anafanya kazi peke yake muda mrefu.
Yeah.
Hebu tuambie kipindi hiki mpaka sasa imekuwa muda sasa. Unajionaje? Umekuwa ama umebaki pale pale ama kuna vitu umeongeza, umesogea?
Kwa kweli kiuhalisia nimekuwa, na hata pia kimaisha kuna namna fulani nimesogea tofauti na before nilipokuwa. Yeah. Kwa nashukuru Mungu kwa kitu nilichokifanya, na maana kwa haso zangu zile na maana zimeonekana, kitu nilichokuwa nikifanya miaka yote nimekiona, japo kwa sio kwa 100%, lakini at least nimebadilisha mboga. Sasa hivi na ofisi yangu na kuna maisha mengine yanaendelea, nafanya kazi na watu tofauti tofauti. Hiyo ni kitu kikubwa kwangu pia.
Na bado uko kwenye chini ya management ambayo uliitambulisha ama sasa hizi unajitegemea?
Sasa hivi niko mimi kama mimi, sina management kwa sasa hivi. Ila nimefungua ofisi yangu, ninajimanage mwenyewe, nimefungua management yangu, najimanage mwenyewe na project zinaendelea kama kawaida.
Studio yako sasa unaihitaji na
Studio yangu inaitwa Big Sound, na Big Sound ndo management ambayo inanimanage sasa hivi mimi. Kwa kila kitu ni Big Sound sasa hivi.
kwa nini ulitoka kule ambapo ulidondokea baada ya kutoka kwa Harmonize?
Tulimaliza mkataba afu mimi sikuwa tayari kuongeza mkataba. Yeah.
Ile kazi mlikuwa mnafanya kwa mkataba, kumbe ilikuwa ni kwa muda gani?
Tulisaini kama mwaka mmoja na nusu.
Wasanii wengi wanadaiwa kwamba mikataba hawasomi. Ni kweli ukuusoma ndio maana ulivyokuja kushtuka kwamba huoni kinachoendelea ama
Nilikuwa nasoma na sio kama nilikuwa sio mtu ambaye sina shauri katika mkataba au sio kama kwa sio mtu ambaye natoa mashauri au nabadilisha mawazo hapa na pale, lakini saa nyingine unajua unaweza kuwa unatoa kitu hichi lakini kila mtu ana knowledge yake. Kuna watu wengine unaweza kama amekupita umri akajua hata akili anaweza kama amekupita. Kwa hiyo hivyo.
Huku unafaidika kwa maana hiyo, kwa nini hukutaka kuongeza?
Nilikuwa nashutiwa video fresh bro. Nilikuwa naishi fresh bro. Anything nilikuwa napata, lakini changamoto ilikuwa ni promotion, ni sipati tu nzuri ambayo nataka mimi muziki wangu ufike somewhere. Yaani nilikuwa kuna kitu naishi kama nafanya kitu kikubwa, na shoot video kali za gharama, lakini why ngoma zangu hazisogei pale somewhere zinapofika. Kwa ina maana watu wangu walikuwa katika marketing yangu ndio walikuwa waliosababisha mimi hadi nikakaa nikaona management iko sawa, kwa sababu nikikuwa ukiweka hivi wanakaa hivi, ukiweka hivi wanakaa hivi, kwa nikaona nitafeli hata kama kuna hela, lakini mwisho wa siku nitafeli.
Tatizo ilikuwa ni management kutokujua kwamba ifanyike hivi marketing, au ni wewe pia mawasiliano nao namna ya kuelekezana mfanyaji kazi.
Marketing ya. Mimi nilikuwa ni mmoja ambaye naongea sana kwenye management na kuelekeza muda wote, lakini changamoto ni kwamba kuna watu kwamba kwa tayari mtu ushapewa nafasi na ukapewa jina la manager ukajiona kama da mimi ndio kila kitu. Wewe subiri bana, utasikia tu ngoma zako zinalia. Ushanielewa?
Mimi kwa hiyo pia ni ngumu kutumia connection yangu ambayo nilikuwa niko nayo kwa sababu nilikuwa ni msanii sasa sitakiwi niwe na movement za huku na huku, tulia hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona mbona kama hivi vitu vinasababisha mimi nazidi kuwa hapa, wakati mimi najua kabisa mimi mwenyewe naweza nikafocus pale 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 tukawa pale kwa kupitia hela hii tunaoipata kufanya promotion. Lakini sasa nikaona kama kuna watu wanatengeneza maisha yao kupitia mimi pale. Kwa hiyo bosi alikuwa hajui chochote kinachoendelea, yeye alikuwa anaona tu anataka msanii wake afike, ila watu wako ambao wananisimamia mimi management yangu, namaanisha kamati ambayo na timu niko nayo, wao ndio wamepanga tu kamati ya kupigia zao hela. Kwa hiyo ina maana kinachofanyika nikasielewi, naona hizi changamoto tu nyingi hapa. Kwa mwisho siku hata nilipoona mkataba wangu umefika mwisho, wakana na apply kuongeza mkataba na kuendelea na kazi, mimi nikasema sitaweza kufanya.
Ukupata nafasi ya kuongea na mtu ambaye ndio top wa juu ambaye alikuwa anafanya shughuli hizi na wewe?
Tushapata nafasi, lakini unajua tayari kwa ukashaka watu wake ambao anawaamini ndio hao ambao wanakuwa wanaongea chochote.
Unajaribu kumuelewesha labda tufanye strategy hizi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Na tushakaa na shapanga naye strategy nyingi sana, lakini mwisho wa siku ikifika kipindi cha promotion strategy hazifuatiliwi zile, watu wanatafuta njia zao na sijui wao. Kwa hiyo kiujumla ikawa ile pia ilisababisha pia nikaondoka kwenye mkataba, sababu pia nikajikuta wanafanya vitu vingi tofauti na mkataba, kwa sababu mimi nilikuwa natakiwa kwenye management ni pia ndio na sauti ya kuongea kwa hivi hivi, so havieleweki, sielewi mziki wangu unaendaje, lakini ikawa hivyo nikiongea ni kama wewe tulia, uelewe kitu, subiri sisi ndio tunakumanage. Sawa, ndio mnawekeza hela kwangu, lakini mimi mziki wangu haufiki.
Ni unafikiri ni njia ipi ambayo ni sawa msanii anaweza akafanikiwa sana kama kwenye market na endorsement inafanyika vizuri? Kwa sababu umejaribu kuona kwamba kuna watu waliozuia, na unafikiri njia ipi sahihi kama mtu ana pesa inaweza kumsaidia?
Yaani kiujumla mimi naamini kwamba kama unapata investor ambaye anaamua kusimamia kwenye kazi yake, hakikisha anakuwa na watu ambao wako perfect. Yeye wao wenyewe wao wanatamani kumsaidia msanii wake, kumpeleka somewhere, kwa sababu mnapokuwa team lazima muone kitu kimoja. Hiyo ndio changamoto inasababisha watu wengi kwenye management wakawa wanayumba yumba sana, kwa sababu unakuta bosi haelewi mchongo unaendelea, lakini watu waliokuwa ndani wanaelewa. Kwa hiyo unakuta msanii ndo anachekechwa, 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 mwisho wa siku bosi anakuja kuona msanii ndo wewe haufanyi fresh.
Hili ni tatizo la management nyingi inaonekana.
Sana sana sana. Sana sana. Hata kuna management kadhaa pia nishashuhudia wasanii, hata marafiki zangu wa karibu nimeona wametoka kwenye management zao kwa sababu hizo hizo tu. Yeah.
Bonga kama Bonga sasa, hebu tuambie kuhusiana na mambo ya mirabaha. Hivi karibuni COSOTA ametoa mpunga. Sijakuona wala sijakusikia. Kazi zako ulikuwa umesajili COSOTA ama ilikuwaje?
Kazi zangu nimesajili COSOTA, ila ile siku inafanyika hiyo kitu sikuwepo Dar es Salaam, sikuwepo Dar es Salaam.
Ukuwepo.
Pia nikawa nimeomba kutafuta nafasi siku ya kwenda, nikapangiwa. Nadhani wiki hii nitaenda kufuatilia vitu fulani, nadhani kila kitu kitaendelea sawa.
Unaonaje? Unaonaje mchongo wa COSOTA sasa hizi mambo ya mirabaha, watu wanavuta mpunga baada ya game?
Alhamdulillah, kidogo afadhali itawanyanyua wale ambao hawakuwa watuelewi. Unajua kuna maproducer, hata hata mimi sasa hivi nimejitahidi, nimekuwa na kijistudio changu. Kuna maproducer wengine wameshafanya hit lakini bado wana struggle sana. Na ni wakubwa kimajina na wana struggle. Kwa hiyo unakuta zile income zikija zitamnyanyua hata kila producer ambaye alikuwa amefanya kazi kwa watu wanaona okay, jasho langu ndo hili. Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Movement ya wasanii kutoka lebo moja kwenda sehemu nyingine, labda msanii kujitanua, kwa mfano Harmonize alipotoka, wewe ulipotoka kwa Harmonize kwenda sehemu nyingine, mfano sasa hivi kumekuwa na maneno Rayvanny anatoka. Hii ni tamaa ya mafanikio ama tamaa ya kupata pesa zaidi? Wewe unaitazamaje?
Mimi naamini tu kwamba kutoka sio tamaa, ila mimi naiweka kwamba hata unapokuwa katika familia yenu kwa baba na mama, haimaanishi kwamba siku zote ndo utakaa nao mpaka ile ndi. Kuna kipindi tunabidi umwambie bana, baba ndio umenikuza, umenizaa, umenilea, mmeshakula chakula chenu sana sana, nimefika wakati wangu na mimi kwenda kupambania kwenye ndoto zangu. Kwa hiyo kuna muda pia unakaa mbali na familia yako kwa sababu ya kujitafutia ya kwako, na sababu mimi pia kila binadamu kuna watu wako nyuma yake ambao wanataka msaada wake. Kwa hiyo mimi naamini wale wameamua kwenda sehemu kwa sababu washaona kuna sehemu wamefika, wanahitaji na wao kuwa na legacy zao, kusaidia watu wengine ili muziki uendelee kukua. Kwa hiyo ni jambo zuri
Hebu niambie, katika ngoma zako ambazo umewahi kuzitengeneza, unaweza ukakumbuka ngoma zako 9 kali
ambao nishawahi kuzitengeneza.
tangu umeanza kuwepo kwenye production ya audio?
Nakumbuka.
Labda utukumbushe na utueleze.
Ngoma ambazo ni produce zikafanya fresh. Kuna Atarudi, kuna Uno, kuna Pull Up.
Nini? Kuna Kainama, kuna no, kuna I Like It, kuna Mama
Mama ya
Harmonize, kuna Niache ya Diamond.
Kazi nyingi inaonekana za Harmonize ndio ambazo na umezikubali sana. Ni ipi ambayo unaisikiliza sana?
Nyimbo za Harmonize ambazo nisha kuproduce? Ngoma yangu favorite ni Atarudi.
Atarudi.
Atarudi ni nyimbo ya kwanza kumtengenezea Harmonize, afu ndio nyimbo ambayo naipenda sana.
Harmonize akisema leo anataka kuwe kwenye lebo yake utakubali?
Yaani iko hivi. Mimi na Harmonize tumepatana na nitakiwa nirudi ofisini tayari, lakini mimi kwa sababu sasa hivi ni ofisi yangu, sikuwa tayari kurudi, nikasema tu tutakuwa family, life itaendelea kama kawaida, itakuwa anytime nikijifeel kuja hapa kufanya kazi nafanya, na nikiwa ofisini kwangu nafanya kazi. Kwa hiyo yani kila kitu kiko sawa.
Kuna makubaliano yalikuwepo makubaliano ya kurudi.
Ya, yalikuwepo makubaliano ya kurudi. Yalikuwepo makubaliano ya kurudi na nishapoa, nimepoa kila kitu, ni kwamba ni mimi tu mwenyewe sasa. Nikiamua kurudi au vipi? Sema sasa kwa sasa mimi siwezi kurudi kwa sababu ni ofisi yangu na nina project zangu nishazipanga kufanya kazi. Kwa hiyo ni hata yeye pia nafanya naye kazi kama wasanii wengine wanaofanya nao kazi.
Bana, poa sana mwanangu, ila kuna challenge moja.
Ndio.
Hebu niambie, hebu tamka hiyo, unasema Czechoslovakia.
Jamhuri ya Czechoslovakia.
Mzee wa Mikito Nunu.